Mtume, hakuna uongozi bora zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote wafikiria, watu wangu wamepatikana na dosari, watu wangu wamepatikana na dhulma, vipi nitaweza kwenda kuikava hii ni dhulma, niwarudishie haki zao. Ikawa yatarakabu alfuras, yuwaotelea fursa namna gani niweze kulipa lile tendo walofanyiwa watu wangu. Ilikuwa wajua kwamba kuna rihlata shitai wasaif, kuna msafara wa wafunga watu wa Makka kwenda Sham, na msafara kama huo wa biashara hauna budi ila upitie wapi? Karibu na Madina. Kwa kuwa kipindi kama hichi Waislamu wametoka sana kutoka Maka kwenda Madina na tumewapokonya yale mali yao, kwa hiyo itatubidi kwa haraka twende tukanunue mali, kwa sababu pesa tunazo, pesa ziko za Waislamu, tumewatoa toa mijini yao, tumeshika mali. Kwa hiyo mali wateni tukafanye biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari kwamba zile pesa walopokonywa watu wako, Abu Sufiani endrao kufanya msafara, endrao Sham kununua mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aje atangaze, ya maashara Quraish, haya ule msafara wenu Abu Sufiani aliokuwa zile pesa zenu mlikuwa mmedhulumiwa Maka, yeo Abu Sufiani endrao Sham, twendeni tukapatilize haki yetu. Bila shaka Waislamu walijua kwamba maadamu ni masala ya kwenda kuangalia msafara na kutukua haki, kwanza Mtume hakuwalazimisha, aliwaraghibisha tu, aliwapendekeza atakaye kutoka naje, asotaka na abakie. Na hapa twapata jambo lolote, mutalabati nnasi fi amri dunyahum biduni ilhah. Siku zote jambo likiwa si la kiakhira, usihimize watu, usikose, fanya bidii madamu ni jambo la kawaida, si la dini, halina fungamano na akhira, ni jambo mubaha tu. Kama kuhimizana, bwana kuna chakula usikosekane bwana, tafadhali utaniudhi. La, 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 mambo ya kidunia, mambo ya kimubaha haitakiwi ilhah. Jambo likifungamana na dini ndiyo yatakiwa ilhah, kusongezana, kuhimizana. Lakini jambo likiwa ni jambo la kawaida tu, usimhimize mtu, yani usimsongeze sana mpaka ukamtumilia ibara za kumkosesha raha. Ah, bwana watanende bwana, amenalika futari bwana, ah, amenilazimisha bwana futari. Tengea wakotela maskini ambao kwamba hata usiwalazimishe, wewe fanya yao tu, tayari ameingia. Wewe una lazima ya mimi. Kuna watu ukiwaalika umewathakilisha. Zengea ule mtu ambaye kwamba miskini atafuta wa kumwalika, utapata thawabu zaidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka watoke, walam ya'zim, lakini hawakuwalazimisha katika kule kutoka, akawatia khiari, atakaye kutoka nafanya nini? Atoke, asotaka kutoka na baki. Hapa pia twapata somo jingine kwamba mtu akikudhulumu, mtu akikunyang'anya chako ambacho kwamba kilikuwa ni chako, waruhusiwa kisharia. Ukimjua ule mtu na yeye anacho kitu japokuwa sicho kile chako, kuweza kwenda kutukua kwa ajili ya kukava kile chako. Narudia tena, mtu akakutukulia chako, kutukulia si lazima aje kupokonya. Nimekupa deni mimi bwana, bwana mimi senti idi hini sina chochote kadhaa kadhaa kadhaa, hizi ngapi? 10,000, hizi 10,000. Lakini inshallah tukimaliza Ramadhani, wewe nipe wiki mbili tu, baada ya wiki mbili 10,000 zako nitakuletea. Ramadhani imekwisha, Hakuna wiki mbili imekwisha, hukuona kwa Meru kila siku bana zile, mambo haya wa mazuri haya tu kwangu mazuri, kwa Wameru wa mazuri. Sasa ule mtu wewe na wewe mwandame, akiweka skuta, fungua tai kazanye, kama waweza kuitukua ile Honda nzima ukazanye, zanya kwa bei zanywayo. Honda mbegani 100,000, zanya 100,000, kata yako 10,000, mbe 90 zako hizi. Nini mmekuzanyia ile Honda? Nilokuambia nitaka changu. Sababu anao uwezo wa kukulipa lakini nini? Hataki. Huyu amekuwa kama amekudhulumu. Kiingia msikitini, kiweka ziatu, tukua pekee fundi zanya, katiane kidogo kidogo. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Ghazwat Badri li'tiradhi iri Quraish, kwenda ku utaradhi na kwenda ku hijack msafara wa Makureshi, lengo kwa kutaka ku hijack kwamba ule msafara umetukua mali ambayo kwamba waliwahi kututukulia kule tukiwa Maka sisi. Lakini je, ni yale yale typical? Sawa we ni yale yale, sawa si yale, lakini waliotutukulia ni wao na huu msafara ni wao. Kwa hiyo na sisi twendeni tukakomboe mali yetu yalotukuliwa. Kwa hiyo kiongozi mwanzo kuwa na hamu, matatizo yaliyowapata jamaa zako vipi utalikuta ni tatizo lako. Masahaba waliposikia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewaambia wende, lakini lam yazim, hakuwalazimisha, wakajiandaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wao Muhajirina na Answari wakatoka, takriban wako watu 313 au 314 au riwaya nyingine 315, wakiwa Muhajirina 86 na Ausi na Khazraji 170. Wala hakuna sherehe yoyote ilifanyika. Kawaida Waarabu walikuwa wakitoka kama waenda kwenye vita siku zote. Waarabu wakienda kwenye vita lazima wafanye sherehe mwanzo. Lakini ikawa hivi mwanzo ni vita vya kwanza vya Uislamu, na vita hivi havikutokewa kama vita. Hakuna sahaba alitoka Madina kujua kwamba sisi twenda kwenye vita, sisi twenda msafara tukachukue mali turudi nayo Madina. Utaona kwamba wao katika maandalizi waliotoka walikuwa farasi ni wawili tu. Farasi mmoja ni wa Zubair bin al-Awwam na farasi mwingine ni Miqdad bin al-Aus al-Kindi. Farasi ni wawili tu. Ngamia walikuwa na ngamia 70. Ikawa kila ngamia hupanda watu watatu watatu. Ngamia ni 70, ngamia watu watatu. Yaani sisi watu watatu tutashirikiana na ngamia, utapanda wewe nusu saa, pande huu nusu saa, pande huu nusu saa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa kwenye ngamia wake watakuwa wawili wake, mmoja ni Sayyidina Ali bin Abi Talib na wa pili ni Marthad bin Abi Marthad al-Ghanawi. Marthad bin Abi Marthad al-Ghanawi na Sayyidina Ali. Na hapa kuna latifa mzuri sana. Hawa watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali na Marthad, wao ndio watashirikiana kwenye ngamia. Marthad amwambia Sayyidina Ali, Ali, aib, yani sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe humteremsha Mtume ili mpande mimi, humteremsha Mtume ili upande wewe, hela ingilika akilini? Kweli aliingia akilini. Sasa mimi naona tumwate yeye apande, na vile sisi vijana sisi tutafanya nini? Tutatembea.
Upo? Hawa waona kwamba ni aibu kiongozi ateremke, mmoja katika wanaoongozwa awe amepanda. Hili haliingiliki akilini. Kwa hiyo sisi kwanza, huyu ni mkubwa wetu kiumri, sisi bado ni vijana, fadhali sisi tutembee, yeye afanye nini? Apande. Tumsikize kiongozi sasa naye. Sayyidina Ali amwambie, ya Rasulullah, irkab anta wa nukfika bilmashi, wewe panda na sisi tutakutosheleza kwa kutembea, sisi tutatembea. Nahnu jaldun, yani sisi bado tukali barobaro wa kisawasawa. Wewe panda, sisi tutakutosheleza. Sikiliza kiongozi, majibu yake anajibu majibu aina gani? Fikiria wewe ni mheshimiwa, mwambia panda wewe bwana, basi mimi wewe tangulia na gari, mimi nitakuja na miguu. Unaona, mashallah, ana heshima, sio? Ha? Tunaenda mahala kusoma maulidi au tunaenda mahala sijui kumtembelea mgonjwa hospitali, gari haina nafasi, mwambie ndo kiongozi amekuya pale, basi fadhal ustadh, ingia wewe hapa. Ha? Nini yao kwa miguu? Ona, nyi wanafunzi umeona? Uwelendo wenye wanafunzi wenye adabu, ndio? Ma bila shaka. Naam, kweli ana adabu. Ya Rasulullah, irkab anta, wewe panda. Wanakufika bilmashi, si tutatembea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambie, ma antuma aqwa bilmashi minni, ikiwa masala ya nguvu ya kutembea, mimi nina nguvu ya kutembea kushinda nyinyi. Hili la kawaida, hili la kawaida. Lakini sikiza lingine kubwa, nyinyi malengo yenu kunipisha mimi kupanda, mwataka nini? Ha? Nyinyi malengo yenu kunipisha mimi kupanda, mwataka nini? Thawabu. Si mmemwatia Mtume? Si mtapata thawabu? Nyinyi maana kuniatia mimi kupanda ni kwamba nyinyi mwataka mpate thawabu, panda wewe, sisi tupate thawabu. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Wama ana aghna ankuma min al-ajr, la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha, wewe ambao kwamba saa nyingine wadai kwambia kaswali, mmeswali sana mimi, kasome, mmesoma sana mimi, fanya wewe, mmefanya sana mimi. Wewe umefanya sana? Wajua maana neno linalo la kuwa wewe umefanya sana? Sikiza Mtume swalla sallam awaambia Sayyidina Ali, wama ana aghna, ikiwa nyinyi mwataka thawabu, mimi sijakosea thawabu, mimi nataka thawabu zaidi kuwashinda nyinyi.
صلوا على النبي.
Mtume ataka thawabu zaidi kushinda wao kina Sayyidina Ali. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, amesamehewa na bado ataka thawabu. Tumefanya nini jamanini sisi? Tukawa twajikasia na mambo ya kheri, jambo la kawaida tu. Ya Rasulullah, irkab anta, masala basit, pandeni au niateni nipande. Lakini la, Mtume atufundisha darsa namna gani wewe sura ufanyavyo usijikwasie na kheri, usijikwasie na thawabu, usitosheke kuwa siku zote wewe wahitajia zaidi. Sura utakapokuwa kiongozi, mimi kiongozi wako, Bado sijasikwasia katika kheri, nataka thawabu, nataka wewe Ali ukipanda na mimi mpate thawabu, nataka na wewe Marthadi ukipanda na mimi mpate thawabu. Hiyo wewe waambiwa wafanye kheri, wasema mimi nishafanya, fanya wewe. Kiongozi wako ni nani wewe? Wakatoka masahaba mpaka wakafika Badr, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na kawaida akitaka kwenda kokote kutoka mji wa Madina huweka badali yake, na hii ndio itakiwavyo. Siondoke we nyumbani ukaata nyumba hivi hivi, weka mtu wa kusimamia nyumba. Isokuwa na msimamizi lazima kutakuwa na fujo fulani, mimi naondoka, waangalie wenzako. Mke wangu mimi naondoka, waangalie wanao. Ndugu yangu mimi naondoka, simamia nyumbani kwangu. Hii ndio taalimi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipoondoka kwenda katika ghazwati Badri, istakhlafa ala almadina wa ala sala ibn Ummi Maktum, aliuata muyo Madina usimamiwe chini ya Ibn Ummi Maktum, tongo, mtu asoona, Mtume amwatie mji. Mambo yapelekeshwa na nyoyo, mambo hayapelekeshwi na mato. Kuna wengi hawaoni, lakini waona mazuri kushinda sisi wenye mato. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa kutoka aligawanya lile jeshi la watu 313 akaligawanya kwa sehemu tatu, kama namna yeo tunavyoangalia ile system ya kutezwa mipira. Ile system ya mipira uionayo ni system, si kwa Mtume alifundisha watu kuteza mpira, lakini kuonesha katika system ya kupambana lazima utengeze vitu aina tatu: striker, midfield na defense. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwagawanya hawa masahaba kwa grupu tatu. Grupu ya mbele akaangalia ni watu gani hawa ni mahodari kuweza kushambulia. Grupu ya pili ya katikati, hawa ni mahodari kuweza kukinga. Grupu ya tatu, la, hawa ni hodari kuweza kuwasukuma hawa wenye kushambulia. Grupu ya tatu, hawa ni mahodari kuwakinga hawa ambao kwamba wao huwasukuma hawa kwenda kushambulia. Katibatul Muhajirina, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawapa bendera Sayyidina Ali bin Abi Talib. Katibatul Ansari, bendera akapewa Saad bin Muadh. Saad bin Muadh huyu ni kijana sana, kijana mdogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha kuna baadhi ya mawaqif umri si muhimu, utendakazi ndio muhimu. Nakumbuka kisa cha Umar bin Abdul Aziz alipokuwa ni khalifa, walikuja wafdi, msafara, na kukawa kuna mtoto mdogo. Katika ule msafara wamemtukua huyu mtoto linabahatihi wa dhakaihi. Huyu mtoto ni hodari sana wa kuzungumza, ajua kuzungumza litakiwalo mahala patakiwapo. Umar ibn Abdul Aziz alipokuja ule msafara akamwambia, haya nazungumze mmoja wenu. Akasimama ule kijana kuzungumza, akamwambia, we kijana, huoni mahala kuna watu wazima? Mahala pakiwa na watu wazima, watu wazima wastahiki kushinda kijana. Akamwambia, kama miaka ndio inastahiki, ungestahiki kuwa wewe khalifa. Kwani wewe ni khalifa? Hakuna kuzaa wewe, watele wanaokuzaa, lakini mambo haendi kwa umri. Na huyu Saad, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona kwa firasa aliyokuwa nayo kwamba huyu ingawa ni mdogo, lakini ana uhodari katika mambo kama haya ya kivita vita, akampa bendera. Na Waarabu ilikuwa ukipewa bendera si mtezo, hakuna kitu kiheshimiwacho kama bendera. Na umeona mpaka leo Serikali wewe teza na kijambo lolote, lakini usijaribu kwenda kuipelekea mkono nini bendera. Atiseme teremsha bendera chini hiyo utakula chuma. Na bendera tu kitambara, lakini ni shiar. Kitambara teremsha, si kitambara, kwani kiteremshwa ile uhuru kule imeteremka? Lakini la, umeidharau wewe serikali yangu, umeniteremsha mimi cheo. Kwa hiyo ilikuwa apewa bendera ni mtu ajulikana kwamba huyu aweza kutahamali jambo lolote, uko tayari kumaliza uhai wake, lakini bendera isianguke, bendera isiteremshwe, bendera isidhalilishwe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyotangulia, alitoka lengo ni kwenda kutaradhi msafara, hakutoka lengo ni kwenda kufanya nini? Kupigana. Wakatoka mpaka walipofika sehemu ya Badri. Huku naye mwenye msafara Abu Sufyan ni mtu alikuwa shatir, hodari. Usifanye biashara na mtu asokuwa hodari, ayue yeo apate kuulizia mpakani vipi hupitika, sio mpaka akifika uambiwa leo kumechafuka. Sasa uliza sasa, wewe umeshafika mpakani ndio huuliza kuko vipi? Wewe huyatoka barabarani uliza leo barabarani vipi? Leo kuna nainai huko, leo base commander mwenyewe uko ndiani, hapo utajua utakwenda vipi. Sio umetoka paka mmekumbana naye bosi base commander, kumbe uko ndiani. Usiongee yule mapema. Uambiwa wewe si hodari wa kusafiri. Ndio Waswahili wakakwambia ukitaka kusafiri lazima upime miongo. Kabla hujasafiri upime miongo, ujue mimi nitasafiri namna gani. Sasa Abi Sufyan katika msafara hunu alikuwa na tahadhari, akiweka watu mbele watu nyuma, yani wao wasikilizia tu kuna habari gani. Wakiona mtu ambaye kwamba haeleweki eleweki, huja huko akampa habari, bwana tumeona watu huko sura zao kama hawaeleweki eleweki hawa, kwa hiyo tahadhari tahadhari. Fi'lan Abi Sufyan akaitewa habari kwamba tumepambana na choo cha ngamia, na choo kile tulipokifanya fata, yani tulipokitangaua tukakuta kuna koko, na koko hizo ni haiwezekani ila ni koko za tende za Madina. Arabu Mungu alikuwa amewapa hifdha watu wa mashamba mashamba huwa na dhakaa na uhodari ambao kwamba si wa kawaida. Yani mtu amejua kwamba hichi ni choo cha ngamia, na huyu ngamia aloingia choni hapa atoka Madina. Kwa hiyo yaonesha kama kuna watu wa Muhammad maeneo haya. Hii habari ni hatari. Dhamdham, kuna bwana alikiitwa Dhamdham, akamwita Dhamdham akamwambia, haya, patiliza wende Maka, waambie watu wa Maka, waambie Makureshi, Muhammad amejiandaa kuja kuuvamia msafara wenu. Kwa hiyo upatilizeni muokoe kabla hauyatekwa hunu msafara. Dhamdham ataushe farasi wake huku Maka. Atika aote ndoto. Ndoto yenyewe yaelezea kwamba hakuna nyumba ya Kikureshi ila kumeingia msiba. Atika ni ndugu yake Abbas, Sayyidina al-Abbas bin Abdul Muttalib. Akamwelezea Abbas ndugu yake, akamwambia mimi nitakuelezea ndoto, ndoto yenyewe imenishtua, lakini tafadhali usielezee mtu hii ndoto, manake haipendezi. Nimeota kadhaa kadhaa kwamba kumekuya mtu na farasi ametausha, wakaya nao mpaka mahala fulani, akaenda na nyumba ya kina fulani, akaenda na nyumba ya kina fulani. Manake ile ndoto yaelezea maana yake kwamba kila nyumba itaingia dosari katika nyumba za Makureshi pale Maka. Abbas akamwambia usijali, simuelezee mtu. Abbas naye akaenda akamwelezea mwendani wake, bwana kuna tafadhali, lakini wajua siri huenda namna hiyo, tafadhali usimuelezee.
Wewe siri kisha kutoka moyoni mwako usiamini tena. Ikiwa siri imekutia dhiki wewe moyoni, huyo mwingine itamtia dhiki zaidi. Basi naye bwana, usiiseme tafadhali, siri nisitie. Na ule naye amemtafuta rafiki yake, nisitie. Wewe yua, ukitaka kitu kinenwe mwambie mtu usinene. Lakini wewe mwite mtu mwambie bwana, umpatao mwambie kesho kuna muhadhara, hamwambii yoyote. Lakini mwambie bwana, kesho tutakuwa na muhadhara msikitini watu wawili tu, usimwambie mtu, ndio enda kuambia bwana kesho si kutakuwa na nini muhadhara watu wawili. Wewe umeambia usinene, ndio atakwenda kutangaza. Wewe siku zote ukitaka kitu kisinenwe mwambie mtu, wewe fungua mbwa umpatao muelezee, ndio haelezi. Maana wana si muhimu. Kwa hiyo kila mtu apenda kuwa yeye ndio aelezea habari isojulikana. Habari yulikana hakuna apenda kuieleza. Sasa wewe ukitaka habari ielezwe na alikuwa wewe wataka habari ielezwe, umuelezea mwambie usieleze tafadhali, nyamani sitia, ndo ataielezea. Abu Jahli aliposikia habari kama hii akanena salala, ama nyinyi Banu Muttalib mmezidi, mumekuwa waume zenu mitume, mpaka wake zenu sasa nao wamekuwa huota na wao hutoa utumi, hutoa habari wanaume, hutoa habari. Manake mtume ile habari yatoao ya utumi ni ndoto. Sasa na wake zenu pia wamekuwa na mitumi. Wallahi umetwambia kwamba baada ya siku tatu, baada ya siku tatu ikiwa halitotokea hilo ulizungumzalo, tutaandika katika tarehe ya Waarabu hakuna warongo kama nyinyi. Yaani nyinyi ndio mtakuwa mastahiki kuitwa mijirongo. Si hapa huku kwetu jirongo mwenyewe mtu ite mwenyewe jirongo. Yaani tutaandika sasa katika tarehe ya Arabu hakuna warongo kama nyinyi. Fi'lan hakuyaketi siku tatu, usikiwa Dhamdhamu amekuya fi batni alwadi, amekuya. Kuna sehemu Maka pale ukisimama tu wewe watu wa Maka wote hukuona. Ya ma'shara Quraish, ya ma'shara Quraish, allatima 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 allatima, e Makureshi, patilizeni mali yenu huko, mali yenu huko uvamiwa. Muhammad ametoka kwenda kutaradhi msafara wenu, na amekuya nguo mararu mezikatakata. Wewe ukitaka kwenda mahala kumwelezea mtu yambo, kuna haia pia ya kumfanya ule mtu aamini. Sio wewe ndio mwambie mtu umesikia habari fulani tabani kwa hospitali, hata kuaminiwa. Okay. Huwezi hata kuelezea nini kuna nini, kuna nini, baba mgonjwa eh? Baba nasikia tabani. Ile habari pia namna kuelezea kuna uhodari. Amerarua nguo na ule farasi hata hakumwekeza huku, manake kwamba mimi haya niyoeleza, megeuza kipando, farasi waekelea huku na yeye ameekelea huku. Jamanini, mi huwapa habari hiyo na huwahi huko kwenda kuanda mimi kumsaidia Abu Sufyan. Sio huyo ushuke mwanzo, ila nipa ni mai una watu watakuona kuna lolote, manake mimi sina nafasi hata kusalimiana na nyinyi. Abu Jahali akisikia habari kama hini aseme, Muhammad adhania hum msafara wetu ni kama msafara wa Abul Hadhrami. Nyuma kulikuwa kuna msafara wa Abul Hadhrami ulivamiwa kusiwe lolote. Wallahi utazungumza ulimwengu namna gani sisi tumeukomboa msafara wetu. Hapo watu wahimizwa sasa kutoka. Haya jamanini, tutokeni. Huku kulikuwa kuna habari ya kuwa nyinyi tutapambana na nyinyi na tutawaua. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hakuya ya mauqi Badri aliwahi kuwaelezea masahaba kwamba kutakuja vita, na katika vita kuna fulani na fulani na fulani na fulani atauawa. Kuna bwana mmoja sahaba, jina hivi sasa alinihudhurii, alikuja Maka kufanya umra. Huyu bwana ni rafiki yake Umayya. Umayya Ni ule aliokuwa amemmiliki Bilali, alikimwadhibu Bilali. Huyu bwana alipokuja kwa Umayya akaingia kwenye jiwari yake. Yani wewe ukija, wewe si wa Mombasa, ukia Mombasa utaingia kwenye jiwari yangu, maanake waweza kutembea Mombasa, mtu akwambia wewe wafanya nini? Ah, mimi ni mgeni wa Izudini. Basi hakuna atakaye, sababu mimi najulikana sehemu kama ile. Ni mfano tu, mimi Mombasa sijulikani wala sitakujulikana. Sasa huyu bwana aliingia katika jiwari ya Umayya. Alipoingia kwenye jiwari ya Umayya akaenda akawaiwatufu. Abu Jahli akamwona akamwambia, "Huyu si ni Muislamu?" Akamwambia, mimi ni Muislamu. Na wewe ufanya nini hapa? Akamwambia, nimekuja kutufu. Nalo kuruhusu kuja hapa? Umayya akasema, ah, huyo uko kwenye jiwari yangu mimi. Nyinyi msiwatie kwenye jiwari haya hawa watu wa Muhammad kwenye jiwari yenu. Kaambia sisi tuko jiwari ya Mungu ni bora kushinda nyinyi. Umayya, ah, tena watu wana sauti. Akamwambia, tena sitaki tena, mmeshairudisha jiwari yako. Wewe utauawa, hata wewe utauawa. Tena Muhammad ametuambia karibuni tutakuwa na zita na wewe utauawa. Ha, mimi tena wewe amekutaja kwa jina. Sasa Umayya yula yote, lakini walikimuiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haneni jambo ambalo ni urongo kabisa. Muhammad amenena mimi msahala tayari. Muhammad amenena mimi nitauawa. Sasa hizo zita lini? Sasa Abu Jahli alipotangaza zita, Umayya akanena toba, ndio yale habari iliyopewa, akajifanya mgonjwa. Sasa hungoje wa Umayya aye, Umayya hai. Abu Jahli, Umayya uko wapi? Umayya taabani. Abu Jahli hakufanya yambo. Huyo alikiitwa Abul Hakam, manake hodari hodari. Mtume ndo alimuita Abu Jahli, lakini Makureshi alikimuita Abul Hakam, yani hodari kutumia hikma. Akatukua chetezo na leso, wakenda haya basi kwenda kwenye zita wanawake, na wewe mwanamke ifukize ufunge hizo leso. Mimi mwanamke, ete farasi wangu. Ona, Waarabu ilikuwa hakuna kitu kiovu kwao kama kutukanwa au kudharauliwa. Uko tayari kufanya jambo lolote, lakini usimteremshe cheo chake. Ikabidi Umayya afanye nini? Atoke. Lakini yeye watoka anajua kwamba Muhammad amenena mimi nitauawa, mimi sina cha kurudi, mimi nitauawa tu. Akawa miskini yuatoka, lakini hana raha. Huku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuma watu sasa kufanya uchunguzi, huu msafara wa Abi Sufyan uko wapi? Ule msafara, wale watu kila wakipekua wakajua kwamba hawa jamaa msafara hauko tena. Abu Sufyan na yeye akapata habari huku kwamba ameshaepuka ile sehemu ambayo kwamba ilikuwa ni ya hatari, ameshaingia katika eneo ambalo kwamba nkaribia Maka. Huku nao Makureshi wameshaamua wakatoka watu 1000 na ziada, bataran wa riaa nnas wa yasudduna an sabilillah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wametoka bataran kwa gogi, wa riaa nnas, na kuwaonesha watu. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na gogi. Gogi na ria ni kitu kibaya sana, na hakuna kitu kama ikhlas. Angalia siri ya ikhlas. Mwenyezi Mungu amejalia hii ni ikhlasi huathiri hata kama ni kwa asokuwa Muislamu, akifanya jambo kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu humwafikia katika ile ikhlasi yao. Nikupe mfano uliokuwa hai. Wasokuwa Waislamu, European Union walipokuwa na ikhlasi ya kuweka umoja, wewe umekuwa waweza kutoka Faransa na kitambulisho mpaka mwisho wa Ujerumani, hakuna roadblock hata moya utakaopambana nayo ndiani ikakuuliza kitu, sababu walikuwa na ikhlasi katika ule umoja wao. Upo ule umoja wao walipokuwa na ikhlasi, Mwenyezi Mungu akawafikia, ukawa ule umoja umekuwa wa kweli wa kweli. Wewe toka Jida nenda Maka utapambana na roadblock hazipungui 6. Sikwambii nchi tofauti tofauti. Walipokuwa Waarabu hawana ikhlasi katika umoja wao, Mwenyezi Mungu hakuwafikia, japokuwa wao wa kweli.
Wale warongo lakini wana ikhlasi katika lile jambo, Mwenyezi Mungu akawafikia. Usinene kutoka Saudia kwenda nchi nyingine. Mimi nakwambia pale pale, umetoka Maka, umetoka Jidda kwenda Maka, umetoka Maka kwenda Madina, road block. Kwani jamani naingia hapa hungia so kwa Muislamu? Sasa ya nini? Kwa nini? Sababu hawana ikhlasi katika umoya. Kwa hiyo maadamu hawana ikhlasi katika umoya, Mwenyezi Mungu hakuwafikia, japokuwa ni wako kwenye dini yake. Na hawa wana ikhlasi japokuwa hawako kwenye dini, lakini ile ikhlasi ndio iliyowafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Awafikie katika lile jambo lao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa atuambia hawa wametoka bataran wa riaa annas, kugogi na kujiona. Hatuna haja kuelezea wakii yote, wakati naona wenda tutukue baadhi ya matukio. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipohakikishika kwamba sasa hakuna tena kupambana na nini msafara, sasa wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa alhaqa bikalimatihi wa yaqta'a dabira alkafirin. Mwenyezi Mungu awaambia sasa ihda taifataini, inna Allaha wa'adakum ihda taifataini. Mtume naye akatumia kwenye hadithi neno hili hili, imma al-iru wa imma nafir. Mwenyezi Mungu amewaahidi moya katika mapote mawili, ima msafara ama makureshi tupambane nao. Lakini sasa mimi nilikuwa nimetoka si kwa ajili ya zita, mimi nimetoka kwa ajili ya nini? Msafara. Msafara, watu waliokuwa kwenye msafara hawazidi watu 15, si tumetoka watu 300, si ni kuwashika na kuwasongonyoa songonyoa, hana haja hata panga. Lakini sasa wayao watu wana mapanga, wana mafarasi, wana magamia, wana kila aina ya silaha, nyinyi hata panga hamuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua kwamba sasa si hatupambani tena na msafara, tupambana na Makureshi, kuna majlisul istishara, kukawekwa jalsa ya shura. Hakusema mimi ni kiongozi nishatoka nao hawa na tushatoka jamaa, sasa ni ngumi, hakuna hili wala hili. Siamue sasa ni ngumi, wasikie wenzako mwanzo, wazijue hizo ngumi. Sema sasa ngumi, hakuna jua ngumi ni nini. Jamaa, habari iliyoko ni kadhaa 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 kadhaa, ile tulioitokea hakuna tena. Habari iliyoko sasa ni kwamba ni amri ni kadhaa kadhaa kadhaa, nipeni ushauri wenu. Mtume swalla sallam akaketi na masahaba wakawa washawiriana, na hii ndio jambo kubwa ambalo kwamba limekosekana katika familia, umuhimu wa kutakana ushauri baina mume na mke. Nyumba nyingi hazishawiriani, na ndio ukaona nyumba nyingi hazisimami ndoa kisawasawa, hakuna kushawiriana. Mume analoamua ni hilo hilo, mke analoamua ni hilo hilo. Na pengine wewe useme kwamba mimi nimesoma zaidi, huyo hakusoma. Ushauri haiwi namna hiyo. Faida ya ushauri ni moja, umejepa akili ya mwenzako bila yeye kutaka. Pale nikikwambia bwana, mimi nitaka kwenda Maka mara hii, vipi? Mwaka hunu utakuwa na yua. Hangekwambia kama hukumshauri. Kwa hiyo umepata akili yake bila yeye mwenyewe kuitaka. Kisha angalia umuhimu wa kushauri katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipomwambia mtume awashawiri masahaba, hawa wenye kushawiriwa walitajwa tajwa vipi? Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani atuambia fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum, kisha fa'fu anhum, kisha wastaghfir lahum, fa'fu anhum wastaghfir lahum. Mwenyezi Mungu mwanzo aelezea sifa za mtume, fabima rahmatin, kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, linta lahum, wewe umekuwa laini, ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Vile ujionavyo laini usione kwamba ni wazazi.
Sione kwamba sijui nini, ni rehma Mwenyezi Mungu kwamba amekurehemu mpaka ukawa laini wewe. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa si laini wewe, faddan, mshupavu, msusuwavu, mgumu, huambiliki, huuliziki, hakuna weza kuzungumza na wewe. Ghalidha alqalbi, moyo wako mgumu sana, hujui kusamehe, hujui kukubali kosa. Lamfadhu min haulika. Ukiona watu wewe wakukimbia, ujue una ila hizi mbili, ni fadhan na ni ghalidhan. Hawawezi watu kuzunguka hauli yako ikiwa wewe huna rahma. Lazima uwe na rahma ndo watu watakuwa kuzunguka. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia kwa ajili ya hiyo, linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Sasa niishi nao vipi hawa watu? Fa'fu anhum, ishi na watu kwa kuwasamehe, kisha wastaghfir lahum. Kwa nini wasamehe? Kwa sababu watakukosea siku zote hawa wewe, lakini wasamehe. Na ukiwasamehe usitosheke kuwa wewe umemsamehe. Na ndio hii daraja kubwa. Daraja kubwa si kumsamehe alokosea, daraja kubwa ni kumwombea msamaha alokosea. Kuna tofauti. Bwana, najua umenifanyia nini, lakini nishakusamehe. Nishakuombea msamaha kwa Mungu. Oh, mashallah, huyu ni bora. Bora si yule anayesamehe, bora ni yule anayeombea alomkosea nani? Anayemuombea alomkosea msamaha. Oho, huyu ndiye. Lakini unena ule ukimkosea kusamehe, jambo zuri, lakini ule ukimkosea hukuombea na msamaha hasa kwa Mungu, ya Rabbi msamehe kila alonikosea. Huyu ni tofauti na ya Rabbi kila alonikosea mmemsamehe. Wewe umemsamehe wewe tu, lakini uzuri zaidi na wewe umuombee msamaha. Hii ndio bora zaidi. Sasa fa'fu anhum si tu wastaghfir lahum, kisha waombee na msamaha. Sasa alokukosea umeambiwa msamehe, baada ya kumsamehe umeambiwa si tu wastaghfir lahum, na wewe umtake msamaha. Baada ya kumtaka msamaha, washawiruhum fil amri. He, huyu alionikosea hakuambiwa ule anayekupa zaka, ule anayekualika nyumbani, ule anayekualika harusi, ule anayekupa lifti, ule anayekukurubisha msikitini, ule akupa nafasi kwenye darasa. Sio alokufanyia mazuri ndio mshawiri. Ule alokukosea huko, ule alofanya nini? Kukosea, msamehe, umtakie msamaha, kisha washawiruhum fil amri. Wewe ushawahi kushawiriana na mke wako? Ushawahi kushawiriana na watoto wako? Sasa mimi baba, mimi kijana. Kwani kuna mwenye akili iliyokamilika kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Uko atatokea? Uko hodari wa kufahamu mambo, uko hodari wa kutoa suluhisho, uko hodari wa kutambua jambo kisawasawa, uko hodari wa kutoa mpangilio mzuri kama yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hakuna wala hatotokea. Yule hodari aliopewa na Mungu, lakini ambiwa shirikiana na watu katika akili, washawiruhum fil amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam aweke kikao, aambiwe ashiru alayya ayuha nnas, vile nilivyokuwa mmepanga sivyo ilivyotokea, sivyo nilivyopanga. Kwa hiyo nipeni ushauri wenu. Simame Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu azungumze maneno mazuri, aketi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie khairan, umenena mazuri. Asimame Sayyidina Umar, na bila shaka nyuma yua Sayyidina Umar hakuna la atakalo kunena lingine ile ngumi tu naziruke ngumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie khairan. Asimame Miqdad anene ya Rasulullah, laqad amanna bika wa saddaqnaka, sisi tumekuamini na tumesadikisha anna ma jita bihi huwa alhaq, kwamba kila ulokuja nalo ni kweli. Famshi lima amaraka Allah, nenda kwa lile alilokuamrisha Mwenyezi Mungu. Lile ulionalo wewe Mungu amekuamrisha wewe, nenda, sisi tuko pamoja na wewe.
Washahidna anna ma jita bihi alhaq wa atainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana ala sam'i wa ta'a famdi ya Rasulullah lima aradta. Fanya, nenda pale utakapo, waona turudi Madina, tuko tayari, waona tukapambane, tukapambane. Lakini hawa watatu wote ni muhajirina, ni watu watoka wapi? Maka. Wana haki wakisema ngumi, lakini mimi wengi nilokuwa nao ni hawa kutoka Madina, ngoja tuwasikilize na wao, sababu watu wa Madina walinipa ahadi mimi, wakanambia ndoo Madina tutakunusuru kama namna tunavyonusuru watoto wetu na wake zetu, lakini ikiwa tuko ndani ya Madina. Sasa niko nje. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, ashiru alayya ayuha nnas, bado nataka ushauri. Fatina bihi Saad. Saadi hapa akatambua kwamba hii maana ashiru alayya ayuha nnas, lengo sasa ni sisi maashara al-ansar. Ataka kusikia sisi watu wa Madina twazungumza mazungumzo gani? Saadi akamwambia, kaannaka taanina maashara al-ansar ya Rasulullah, kama wewe lengo lako sasa wataka kutusikia na sisi, maana umesikia hawa wamezungumza, lakini hawa wote watatu waliozungumza katika nani? Muhajirina. Naona kama sasa wewe lengo lako ni kwamba wataka kutusikia na sisi. Je, sisi twazungumzia nini kuhusu habari kama hini? Sikiza ya Rasulullah. Ya Rasulullah, faqad amanna bika, sisi tumekuamini wewe. Hapa nataka munipe mashikio baada kwa mmetangulia kunipa moyo, musikie watu namna gani walijitolea, kisha jipime na tujipime mimi na wewe namna gani tunajitolea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza vizuri, sentence fupi lakini tamu sana. Amanna bika, sisi tumekuamini. Fasaddaqnaka, na tukasadikisha kwamba wewe ni mkweli. Washahidna anna ma jita bihi huwa alhaq, na sisi tumeshuhudilia kwamba kila ulokuja nalo wewe ni kweli. Wa atainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana ala sam'i wa ta'a, tukakupa agreement, tutakusikiza, tutakutii kwa kila utakalo. Famdi ya Rasulullah lima aradta, nenda kwa ulitakalo. Fawalladhi ba'athaka bilhaq, na kuapia kwa ule Mola alokutumiliza wewe kwa ukweli. Lau ista'radta bina hadha albahr fakhultahu lakhudhnahu ma'ak, hii mbele yetu bahari, bahari hii mbele yetu ya Rasulullah, lau wewe ukaingia ni bahari, wallahi na sisi tutaingia. Wama takhallafa minna ahadun, hakuna atakaye kuokaa nyuma, hata kama hatujui kuogelea, maadamu wewe kiongozi umeingia, na sisi tutaingia. Inna la sabrun fil harbi sidqun fil liqa, sisi katika vita ni watu wenye kusubiri na ni wakweli katika mapambano, kuna mchezo mchezo. Ya Rasulullah, salim man shita, ekiana amani na umtakaye. Harib man shita, pigana na umtakaye. Wasil man shita, ungamana na shikamana na umtakaye. Waqta hibala man shita, na kata mkate umtakaye, kata kamba ya umtakaye. Fanahnu harbun liman harabta wa silmun liman salamta, sisi ule utakaye kupigana naye tutapigana naye, utakaye kumsalimisha na sisi tutamsalimisha, ule utakaye kuungamana naye tutaungamana naye, ule utakaye kumkata na sisi tutamkata. Leo tujiulize, wewe wapigana na alopigana na Mtume? Wewe wamuunga alomuunga Mtume? Wewe wamkata alomkata Mtume? Wewe wamsalimisha alomsalimisha Mtume? Hii maana nusra ndo hini. Kisha akanena neno lake la mwisho kumwambia, ya Rasulullah, khudh min amwalina ma shita watruk ma shita, mali yetu haya tukua utakayo na utuatie utakayo. Je, mwataka kuatiwa? Sikiza, fawalladhi ba'athaka bilhaq, na kuapia kwa Mola alokutumiliza, yale mali utakao kuyatukua sisi twayapenda zaidi kuliko utakao kutubakishia. Allah, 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 Allah. Sikia, yale utakao kutukua. Hebu wewe zifawirisha, wewe mtolee mtu mwambie, bwana, Hizi hapana bana, hebu mpana mimi, una senti ngapi hapa? Ah, ukatoa hizi bwana, angalia wataka 3,000, umetoa ni 3,000, akatukua 2,800, akakubakishia 200. Tutanena hizo, mimi nazipenda zaidi kushinda hizo unaonatia. Ha, tukua zote, si ndio? La la, ngaha kutukua nusu kwa nusu zote. Amwambia na kuwapia yale mali utakao kuyatukua, ahabu ilaina, sisi ndo twayapenda zaidi kuliko yale mali utakao kutuatia. Kwa sababu gani? Yale ndo mali yetu, yale yatukua wewe ndio yetu, yale utuatiao nyama warithi wetu. Angalia namna gani tadhhiya. Wewe yo piga mayoyo ataka jihadi, waweza kwanza kuitolea kwa ajili ya mtume namna hiyo? Naweza. Ish fi sabilillah tamut fi sabilillah. Ukiishi siku zote wewe, ukiishi katika sabilillahi utakufa katika sabilillah. Wewe huwezi kuishi katika sabilillahi wataka kufa katika sabilillah. Ishi katika sabilillah, ishi umpende kila ambaye kwamba ana la ilaha illallah, ishi umheshimu kila mwenye la ilaha illallah, ishi umhurumie kila mwenye la ilaha illallah, ishi umsikitikie kila mwenye la ilaha illallah, ishi uwapende majirani, ishi uwarehemu maskini, ishi uwaheshimu wazee, ishi maisha ya sabilillah, na Mwenyezi Mungu atakuruzuku kufa katika sabilillah. Lakini usipoishi katika sabilillahi huwezi. Yamutu almar'u ala ma asha alayhi, mtu hufa kwa na hali aloishi. Aloishi hali ya sabilillahi atakufa fi sabilillah, asoishi katika sabilillahi hafi katika sabilillah. Nikimalizia, ingawa tukio haliyamalizika, Saad bin Muadh baada ya kuyanena maneno haya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam surra wajhuhu fastanara, alifurahishwa sana mpaka ukawa ule uso hung'ara namna ile. Akamwambia, siru ala barakatillah fa inni ara masari alqaumu hahuna, twendeni ala barakatillah, mimi naona sehemu ambazo kwamba watu watauawa hapa hapa, naona fulani atauawa mahala fulani, fulani atauawa mahala fulani, fulani atauawa mahala fulani, fulani atauawa mahala fulani. Huyu Saad, nitakapokupashika ni hapa pa Saadi kumalizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Badri alisema tushukeni hapa. Saadi alimuuliza, ya Rasulullah, awahyun anzalakahu Allah subhanahu wa ta'ala am makida? Hapa kukaa hapa kuweka kambi sisi hapa, ni Mwenyezi Mungu amekutaka wewe uweke kambi hapa au ni katika njama za vita? Manake kama ni wahi hakuna mtu awezao kuzungumza wahi, lakini kama ni mpangilio wa kivita, hapa hapa kuwekelea kukaa mahala kama hapa. Hapa tupata darasa ya kwanza. Ikiwa umefuatana na kiongozi, wamuona jambo yuwafanya sema ni si halina mwekeleo katika lile nyinyi muko, usimrukie tu, wewe bwana mambo gani? Muulize mwana, muulize. Wajua kuna mtu aweza kumueleza jambo kwa kumuuliza, bwana wewe wasema tutie mafuta pale, ni rahisi au ule ni rafiki yako? Wewe bwana wewe mkujipangia tutie pale, wewe kwa nini situtie pale? Sasa yule atakwambia nishakwambia mimi tutie pale. Unaona? Sababu wewe umemrukia naye, lakini umuulize bwana, kwa nini tutie pale? Kuna advantage gani? Kuna uzuri gani? Tumeambiwa na bosi tusitie mafuta ila hapa. Suala zuri na yule atakuja ameshaamua. Na kwa yule mtu hana ubinadamu. Lakini mara nyingi mtu ukizungumza naye kibinadamu na yeye atakujibu kibinadamu, na hupenda pia kuambiwa. Sasa Saadi amwambia, ya Rasulullah, ni wahi Mwenyezi Mungu amekuteremshia kwamba kambi iwe kufungwe mahala kama hapa, au ni katika strategia za kivita? Amwambia la, bal makida, ni katika strategia ya kivita. Akamwambia kama ni mahala strategia haitakiwi hapa, hapa si pazuri, sababu hapa kuna ila mahala fulani, twendeni mahala fulani, sababu pale mahala fulani hakuna weza kuja kwa nyuma yetu, kuna mlima hakuna weza kuupanda. Umeona? Walipofika sehemu kama hiyo, Saadi akamwambia, ya Rasulullah, nara anna ibni laka arishan, mi naona hapa tukujengee kibanda wewe, hapa kuwe na kibanda chako, kisha tukufungie farasi.
Sisi tukishinda vita ndio tulitarajialo, likiwa jingine wewe utapanda farasi utakwenda Madina. Hapa ndo nataka nipamalize mimi, hapa ndipo nitakamalize mimi. Sikiza uzuri, tukishindwa wewe utapanda farasi uende Madina. Kwa nini nende Madina? Sababu, sikiza hapa sasa, sababu huko Madina wallahi kuna watu ma nahnu ashaddu hubban laka minhum, sisi namna tuona tunavyojifanya twakupenda hatukupendi kama wao. Ona kudhaniana nini? Nyinyi mko kwenye vita, wale wako zao majumbani na wake zao, lakini yasema sura tujifanyao sisi twakupenda hatukupendi kama nani? Wewe ulikuja darasani hapa, je, wamdhania aliokuwa barabarani aipenda dini kushinda wewe, au wewe wajiona wewe ndio wapenda zaidi? Mara ngapi wewe enda kwenye kheri ule akwambia bwana twenzetu bwana, kuna tukaswali tarawih, ah bwana ninachoka. Ukiwa Islamu gani wale hata tarawih hawaswali? Ukawadhania, yani ukawadhania wendani wako mabaya tu wewe. Angalia Saadi amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukiuawa wewe utakwenda zako wapi? Madina kuna nini? Amwambia Madina kuna watu hawakuja kwenye vita, lakini sisi hatukupendi zaidi wanavyokupenda nani? Wao. Unaona? Muona kudhaniana mema? Siku zote jifundisha kumdhania mwenzako mema. Usiweko wewe kwenye kheri ukakata wewe ndio ulioko na asokuweko kwenye ile, hana mahaba, hana imani, hana dini. Islamu gani wale? Penda gani wale? La, la, la. Angalia adabu ya maswahaba katika tukio ambao kwamba dhahiri liko dhahiri. Si Mtume alituambia twendeni, alokwenda na asokwenda bora ni upi katika mtazamo wako? Ni alokwenda au sio? Lakini wao walokwenda hawajioni kuwa wao ni nani? Mimi na wewe jambo dogo tu tushajihukumu, mimi na wewe ndo bora. Mwenyezi Mungu atatupa siri ya Ghazwat Badri. Mwenyezi Mungu atunusuru kama alivyomnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanazuoni wamependekeza usiku wa leo ukithirisha kunena ya Hayyu ya Qayyum, manake ndio ilikuwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Ukithirishe na uombe maombi utakayo, na hakuna ombi zuri kama Mwenyezi Mungu akunusuru we mwenyewe na nafsi yako. Usifuate tena nafsi, ruunate nafsi weka kando, usitawaliwe tena na nafsi. Mtukia huyu kampenda huyu, mtukiao mtukie ni lillah, umpendaye umpende ni lillah. Kwa hiyo Mungu kama alivyomnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atunusuru na sisi, atunusuru Uislamu. Na Mwenyezi Mungu ameahidi, in tansurullaha yansurukum. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kumnusuru, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil.